Hii imekuwa kampuni, manake ndio maana umeona mpaka nimeanza kufanya utaratibu mwingine wa kutengeneza ofisi kwa sababu ya kukutana na watu wangu wote ofisini, ili nyumbani kubaki kama nyumbani, niweze kupata kupumzika.
Mm.
Nyumbani sehemu ya kupumzika.
Mm.
Hiyo mwenyewe nimekubali.
Yeah.
Okay. Kwa Chino Kid, by the way, ukifika unakutana na idadi kubwa sana ya watu. Kwa watoto, watu wazima, watu wa kati na vitu vijana na vitu kama hivyo.
Vijana. Mm. Sure.
Mimi nataka kujua approximation, makadirio ya watu wangapi unaishi nao au unakaa nao, kwa sababu kitu unachokiona wewe na naona the same kinafanyika Uganda kwa Ghetto Kid. Washikaji ambao wanaendesha maisha yao kwa dancing na walifika mpaka Britain Got Talent mwaka jana.
Yeah.
Wale wana watu kama 30, vijana kama 30 na wanamtegemea mtu mmoja. Wewe unaweza kufika watu wangapi hapa?
Yeah, actually wako wengi, wanamani wako wengi, lakini sio wote ambao wanakaa hapa.
Mm.
Hapa nakaa tu na lika fulani kadhaa, kwa sababu unajua hizi nyumba za kupanga, kwa hiyo zina utaratibu wake, zina sheria zake.
Mm. Mm.
Huwezi kukaa na watu kupitiliza. Kwa hiyo wako watu kadhaa tu wa kawaida, ila wengine wako sehemu zingine ambazo nimewachukulia maeneo yao, wengine wamepanga kupitia hii Wanamani pia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo inapofika tu asubuhi, hii ndio kama kampuni, watu wanakuwepo kama hivi asubuhi.
Ah.
Kama leo tuna tukio la Simba Jumamosi, kwa hiyo mazoezi yanatakiwa kuanza nini, tukiwa tuna matukio muhimu ndo kunakuwa na mkusanyiko kama hivi.
Mm.
Sijawahi kuwa na mtu ambaye namuona kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia maisha ya kiuni.
Mm.
Mimi nimetoka mtaani kabisa, kwa hiyo najua huyu nikimwangalia tu huyu sio wa kudili naye, huyu kudili naye. Na katika kitu ambacho napambanaga sitaki kukosea kukaa na mtu. Unaelewa? Kukaa na mwizi atakuletea tu matatizo. Ukikaa na mtu ambaye ana tabia fulani ambaye hana nidhamu, utaona mtu mmoja kati ya watu wako ambao wanakuja nyumbani atakwambia la udogo. Yaani kwa vilishanitokea nyuma, sio sasa hivi.
Mm.
Sasa hivi naweza kujua huyu wa kumsaidia, huyu sio kusaidika, huyu wa kusaidia, huyu sio kusaidia.
Mm.
Yeah.
Sawa. Chino, kuna kitu.